Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Idadi ya wanachama wa chama cha CCM nchini Tanzania waliojitokeza kugombea ubunge yazua mjadala. Rais wa Tunisia akutana na waziri mkuu aliyejiuzuru Jumatano katika ikulu leo. Sudani yasema viwango vya maji katika mto Nile vimeanza kupungua baada ya eneo la hifadhi ya maji la bwawa kubwa la Ethiopia kuanza kujazwa. Hii ni Duniani Leo, matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, VOA. Ni matumaini yangu kwamba hujambo. Karibu, mimi ni Mary Mgawe, twende pamoja kwa dakika 30 zijazo. Sudan inasema viwango vya maji katika mto Nile vimeanza kupungua baada ya eneo la hifadhi ya maji la bwawa kubwa la Ethiopia kuanza kujazwa, hatua inayokiuka mapatano ya mazungumzo. Misri imedai maelezo rasmi haraka kutoka Ethiopia. Zote Sudan na Misri ziko eneo la nchi ya mto huo na zina wasiwasi kujazwa kwa bwawa hilo kubwa kutapunguza kwa kiasi kikubwa upatikanaji maji katika nchi zao. Ethiopia kwa upande wake inachukulia mradi huo wa bwawa kama muhimu sana katika uchumi wa nchi yake na kuboresha upatikanaji umeme. Waziri wa maji wa Ethiopia Seleshi Bekele amethibitisha picha za satellite zinazoonyesha viwango vya maji katika bwawa hilo vikiongezeka, huku vyombo vya habari vikimkariri akisema hatua hiyo ni moja ya utaratibu wa ujenzi wa bwawa hilo. Rais wa Tunisia Kais Saied hii leo amekutana ikulu mjini Tunisia na Waziri Mkuu Elias Fakhfakh aliyejiuzuru Jumatano na kuingiza nchi hiyo katika mgogoro wa kisiasa wakati inajaribu kukabiliana na kudorora kwa uchumi kutokana na janga la COVID-19. Kuanguka kwa serikali ya Fakhfakh chini ya miezi mitano tangu kuchukua madaraka kutachelewesha zaidi mageuzi ya uchumi na kuvuruga juhudi za kupambana na maambukizi ya virusi vya korona baada ya nchi hiyo kudhibiti wimbi la kwanza la virusi hicho. Waziri mkuu alijiuzuru muda mfupi tu baada ya kufahamika kwamba ana maslahi katika kampuni ya kusindika takataka ambayo imepata kandarasi ya serikali yenye thamani ya euro milioni 15. Na nchini Tanzania, idadi kubwa ya wanachama wa chama tawala cha CCM wanaojitokeza kuchukua fomu za kugombea ubunge imezua mjadala katika maeneo mbalimbali, huku wengine wakihoji kulikoni idadi hiyo kubwa tofauti miaka mingine. Kufikia leo asubuhi, takriban wanachama 8,000 wamejitokeza katika maeneo mbalimbali kuchukua fomu zao. Mwanahabari wetu hapa Idi Uwesu anatupasha zaidi juu ya mwamko huo wa kisiasa nchini Tanzania.
Mengi yanazungumzwa kuhusu wingi wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi wanaopigana vikumbo katika ofisi mbalimbali za CCM kote nchini kuchukua fomu za kuomba kugombea ubunge. Wapo wanaohoji kwamba huenda kazi hiyo sasa imeonekana ni fursa ya kujipatia kipato zaidi na si uwakilishi wa wananchi, huku wengine wakidai usimamizi wa kanuni na miongozo ya chaguzi ndani ya CCM huenda imetengeneza mazingira ya wengi kutamani kuomba nafasi hizo. Mwenyekiti wa CCM Rais John Magufuli ameeleza kuwa takriban wanachama 8,000 wamejitokeza.
Dar es Salaam mpaka leo alfajiri, sifahamu baada ya hapa, wako 829. Arusha wako 320 na mikoa mingine. Kusini Unguja wako 53, Kilimanjaro 82, Kigoma, Kagera 328 na kadhalika.
Mimi nimejiuliza kwa kweli, nimejiuliza kama wengi wanavyojiuliza nini kinatokea, kila mtu anataka kuwa
Nimezungumza na Deus Kibamba ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Anasema zipo sababu kadhaa ikiwemo kujenga wasifu wa kisiasa kwa malengo ya baadaye ambazo zimewapelekea wengi kuchukua fomu hizo.
kwamba kiwango cha mtu anayepaswa kuwa mbunge kwa jinsi ambavyo bunge liliendeshwa na baraza ya madiwani, wako wananchi wanasema mimi naweza kuwa mbunge, mimi naweza kuwa diwani. Hilo la kwanza. La pili, kuna watu ambao wanaingia kugombea wakiwa wana kile kinachoitwa kuunga mkono juhudi, hasa katika CCM. Sasa hili kwa kweli wao ndio wamekuwa wakisema hivyo, lakini mimi nimegundua hiyo sio sababu. Wanataka kutuma CV yao CV yao iende kwa mwenyekiti wa chama.
Hata hivyo, Kibamba ameeleza kuwa udhibiti wa vitendo vya rushwa katika mchakato wa uchaguzi huenda pia ikawa kichocheo kilichowasukuma wengi kuelezea wasiwasi wake katika mchakato huo.
Watu ambao wanataka kugombea hata kama hana pesa anajaribu kubahatisha, kwa sababu mwaka huu kinachoweza kukupa ubunge si pesa tena. Kinachoweza kukupa kwa mfano uteuzi ni sifa zako na kukubalika kwako, sio sana na wananchi, lakini kukubalika kwako na uongozi wa juu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo hilo mimi nadhani kwamba linaweza kuwa kweli, lakini habari ile ya kwamba mchakato unaweza kuwa wa haki zaidi, matendo, matamshi na mazingira ambayo tumeyaona katika siku za karibuni hayanionyeshi hivyo.
Shughuli ya uchukuaji na kurejesha fomu za kuomba kugombea ubunge itakamilika tarehe 17 Julai na kufuatiwa mchakato wa kuwachagua wagombea hapo baadaye. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Na mashirika 19 ya kijamii na kibiashara yanapanga kuwasilisha kesi katika mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yakipinga hatua ya Kenya kuanza mazungumzo ya kibiashara na Marekani yaliyozinduliwa rasmi wiki iliyopita. Tayari mawakili wawili wamefungua kesi hiyo wakitaka mazungumzo hayo kubatilishwa kwa msingi kwamba mkataba wa kibiashara kati ya Kenya na Marekani ni kinyume cha mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hapa mwenzangu Bab yuko tayari kabisa kutuarifu kwa kina.
Siku chache baada ya Kenya na Marekani kuanzisha rasmi mazungumzo ya ushirikiano wa biashara huru kati ya mataifa hayo, pingamizi kadhaa kutoka kwa mashirika ya kijamii, kibiashara na wanaharakati kote Afrika Mashariki zimeongezeka. Edgar Odari, mkurugenzi mtendaji wa shirika lisilo la serikali la Econews Africa na vilevile mwanaharakati wa shirika la East Africa Trade Network, tayari wamekusanya sahihi za mashirika mengine wakiwa na nia ya kubatilisha makubaliano hayo ya kibiashara kwa madai kuwa inakinzana na makubaliano ya Kenya na washirika wengine wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Kwanza jambo ambalo tunataka kufanya, tunataka kuona kama tunaweza tilia mkazo jambo hilo katika koti. Maana yake kile kinachofanyika ni kwamba Kenya iko na majukumu fulani katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, na majukumu hayo lazima yatekelezwe, ila utapata hali ambapo majukumu hayo yasipotekelezwa, ile uungamano wa Afrika Mashariki utakuwa haufanyi kazi vizuri tena, manake kutakuwa na bidhaa nyingi zinatoka Marekani zikija katika Afrika Mashariki na zinaingia na kusambaa katika pembe zote za Afrika Mashariki bila kufanyiwa ile inaitwa common external tax.
Marekani inatarajia kuingia katika makubaliano ya kibiashara na Kenya ambayo inaweza kutumika kama kielelezo cha makubaliano ya ziada barani Afrika. Wanaharakati na mawakili wanasema kuwa huenda makubaliano hayo yakadhoofisha Umoja wa Afrika na kuhatarisha mafanikio ya makubaliano ya biashara ambayo Kenya ni sehemu yake.
Afrika Mashariki wamesikizana, kuna ile bei ambayo bidhaa za kutoka nje zinakodiwa, na hiyo kodi isipotozwa kwa hizo bidhaa ambazo zinatoka nje itakuwa shida sana kwa katika nchi zingine zilizo Afrika Mashariki.
Mashirika hayo yanadai kuwa makubaliano yatasababisha bidhaa kutoka Marekani kufurika soko la Kenya na Jumuiya ya Afrika Mashariki na hata kutoa ushindani usio wa haki kwa viwanda vya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Wanapeana pesa kwa wakulima, na hizo pesa zinafanya wakulima wanafanya kilimo chao hadi kiwango ambacho wanaweza kuuza bidhaa zao kwa masoko mengine kwa bei ya kidogo zaidi. Kwa mfano mahindi, wanaweza kuja Kenya hata kuuza mahindi kwa shilingi 700 kwa gunia, ilhali mkulima wa Kenya ametengeneza bidhaa hizi na anaweza uza tu katika shilingi 3,000. So kama mtu anaweza kuja auze mahindi yake kwa shilingi 700, na kuna mwingine ambaye ili atengeneze profits lazima auze kwa shilingi 3,000. Watu hawa hawawezi kuwa sawa, lazima mmoja wao ataumia.
Aidha, mashirika hayo yanadai kuwa taifa la Kenya limekuwa likisafirisha bidhaa zake Marekani chini ya ushirikiano wa kibiashara na uchumi kati ya nchi za Afrika maarufu AGOA, inayotarajiwa kumalizika mwaka 2025 na hakuna faida kubwa imepatikana chini ya mkataba huu wa AGOA.
Hata hivyo, maafisa katika serikali ya Kenya wanasema kwamba mazungumzo ya kibiashara kati ya Kenya na Marekani ndipo yameanza rasmi na hakuna lolote litakalosababisha wasiwasi kati ya Kenya na washirika wengine wake wa kibiashara. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Azerbaijan na Armenia zimeshutumiana kwa kuvuka mipaka yake na kufanya mashambulizi katika ardhi ya mwingine siku moja baada ya kuvunja makubaliano ya kusitisha vita mpakani. Wanajeshi 11 na raia mmoja wa Azerbaijan wameuawa katika mapigano hayo yaliyoanza Jumapili. Wanajeshi wanne wa Armenia wameuawa katika mapigano hayo mapya kati ya nchi mbili zilizowahi kupigana miaka 1990 katika milima ya Nagorno-Karabakh. Hali ya wasiwasi inaendelea kuongezeka kote kimataifa kuhusiana na vita hivyo kutokana na kwamba vinaweza kusababisha ukosefu wa utulivu katika sehemu hiyo ambayo kuna bomba la mafuta kutoka Caspian hadi kwa masoko ya dunia. Mfalme wa Spain Felipe, Waziri Mkuu Pedro Sanchez na maafisa wa Ulaya wamevaa barakoa za rangi nyeusi hii leo wakati wa hafla ya kuwatolea heshima zaidi ya watu 28,000 waliofariki kutokana na maambukizi ya virusi vya korona nchini Spain. Hafla hiyo imefanyika katika bustani ya Armory nje ya majengo ya ufalme mjini Madrid. Rais wa Tume ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen na Rais wa Baraza la Umoja wa Ulaya Charles Michel, Mkurugenzi wa Shirika la Afya Duniani Tedros Adhanom Ghebreyesus, aliyekuwa Waziri Mkuu wa Spain Jose Luis Rodriguez Zapatero wamekuwa miongoni mwa watu maarufu waliohudhuria hafla hiyo. Shughuli za uokoaji zinaendelea Palermo, Sicily, kuwatafuta watu ambao hawajulikani walipo baada ya kutokea mafuriko ya ghafla ambayo yamesababisha uharibifu mkubwa katika sehemu hiyo. Dhoruba kali ilipiga Sicily na kusababisha mafuriko na matope kuziba barabara katika sehemu kadhaa za mji huo. Madereva na abiria walionekana kukimbia kutoka kwa magari wakitafuta sehemu salama. Maafisa wanajaribu kuondoa maji mjini humo kutumia magari ya kubeba maji chafu na takataka. Mawaziri wanne muhimu wamejiuzulu nchini Thailand wakati serikali inatarajia kutokea mdororo mkubwa wa uchumi mwaka huu. Kujiuzulu kwa mawaziri hao kunajiri baada ya kutokea mabadiliko katika chama kinachotawala cha Palang Pracharath chake Waziri Mkuu Prayut Chan-o-cha. Chama hicho kilifanya mabadiliko makubwa katika uongozi wake kwa nia ya kuwapa nguvu baadhi ya maafisa wa kijeshi na washirika wake wa karibu badala ya kuzingatia maslahi ya maafisa wa ngazi ya juu katika chama kama mawaziri ambao wamejiuzulu na waliochukuliwa kama watu wenye ujuzi wa hali ya juu. Chama cha Palang Pracharath kinachukuliwa kama kivuli tu cha serikali ya kijeshi iliyokuwa madarakani kati ya mwaka 2014 na 2019 baada ya mapinduzi yaliyowaondoa madarakani viongozi waliokuwa wamechaguliwa kwa njia ya demokrasia. Miongoni mwa waziri waliojiuzulu hii leo ni naibu wa waziri mkuu Somkid Justus Riptak ambaye amehudumu katika serikali kadhaa kwa muda wa miaka 19 iliyopita. Wengine ni mawaziri wa nishati, elimu ya juu, sayansi na utafiti. Jumla ya watu 75,000 wamekufa kutokana na maambukizi ya virusi vya korona nchini Brazil. Nchi hiyo inakaribia kuripoti maambukizi ya watu milioni 1 ikiwa ni ya pili kwa idadi ya maambukizi baada ya Marekani. Watu 1233 walifariki jana Jumatano kutokana na virusi vya korona nchini Brazil. Licha ya ongezeko la maambukizi na vifo, shughuli zinaendelea kama kawaida katika miji mingi ya Brazil, japo watu wengi wana wasiwasi mkubwa ya kuambukizwa virusi hivyo.
Idadi ya watu wanaopatikana na virusi vya korona nchini Marekani iliongezeka kwa kiasi kikubwa Jumatano na kuzusha hofu kuhusu ongezeko la vifo, ingawa watafiti Wametangaza kuwa chanjo ya kwanza iliyofanyiwa majaribio Marekani inafanya kazi kuongeza kinga mwilini. Jimbo la Florida limevuka idadi ya watu 300,000 wenye virusi hivyo Jumatano, pamoja na vifo 4521 kulingana na takwimu mpya. Vifo hivyo vipya vimeongeza wastani wa vifo kwa siku kufikia 81 katika jimbo hilo, mara mbili ya idadi ya wiki mbili zilizopita, na kufanya jimbo hilo kuwa na idadi ya pili kwa ukubwa baada ya jimbo la Texas. Takwimu hizo zimetolewa huku chanjo ya majaribio iliyotengenezwa na Taasisi ya Afya ya Taifa ya kampuni ya Moderna ikianza kutolewa. Usiondoke kando ya televisheni yako, tutarejea baada ya tangazo hili hapa Washington DC. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika hapa Washington DC. Zaidi ya watu milioni 125 nchini India wameanza kuwa chini ya amri ya kubaki manyumbani mwao Alhamisi, wakati serikali zote duniani zinapambana na kudhibiti ongezeko la maambukizi ya COVID-19. Idadi ya maambukizi kote duniani imefikia milioni 13.4 na zaidi ya vifo 581,000 vimeripotiwa tangu virusi hivyo kuibuka China mwishoni mwa mwaka jana, huku Marekani ikiwa inaongoza kwa idadi ya maambukizi. India ilishuhudia zaidi ya vifo 600 katika muda wa siku moja na watu milioni 125 katika majimbo masikini ya Bihar na Nepal wameanza kutekeleza amri ya kubaki majumbani mwao leo. India inaweza kufikisha idadi ya maambukizi milioni 1 Ijumaa na Jumamosi, na idadi ya vifo inakaribia watu 25,000. Katika kipindi ambacho vita vya wenyewe kwa wenyewe vimekuwa vikiendelea nchini Yemen, wahamiaji kutoka barani Afrika, wengi wao wakiwa ni raia wa Ethiopia, wakijaribu juu chini kuvuka na kuingia nchini Saudi Arabia yenye utajiri mkubwa wa mafuta, wamekuwa wakikabiliana na changamoto nyingi. Na sasa shirika la kimataifa la kuwahudumia wahamiaji IOM linaeleza kuwa janga la corona limeongezea masaibu yao yanayowakumba wahamiaji hao, kama anavyotuarifu mwenzangu BMJ Muriithi.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wahamiaji IOM linasema kwamba wengi wa wahamiaji hao wamekwama nchini Yemen, huku wengine takriban 14,500 wakikamatwa na kupelekwa kwenye majimbo mbalimbali kwa hofu kwamba wanachangia katika kueneza virusi vya korona. Maelfu ya wahamiaji huvuka Yemen kila mwezi, lakini sasa vikwazo vilivyowekwa vya kudhibiti maambukizi ya korona vimepelekea kupungua kwa idadi hiyo. Wengi wanaoshutumiwa kwamba wanasambaza virusi vya korona wamekuwa wakiwekwa kwenye mabasi na kupelekwa kwa mikoa mbalimbali. Ripoti ya IOM inaeleza kuwa wengi wao wanaishi katika hali ya umaskini bila mahitaji ya msingi kama makazi, maji na chakula cha kutosha. Mmoja wa wahamiaji hao wanasema kwamba awali walikuwa wakipewa chakula na baadhi ya migahawa, lakini sasa hali imebadilika na kwamba huwa wanafukuzwa.
Wanatuambia ondoka, ondoka, corona, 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 ondoka, ondoka, hatutakupatia chakula, ondoka, corona.
IOM inasema takriban wahamiaji 4,000 wamekwama kwenye mji wa kusini wa Aden unaodhibitiwa na serikali na wengine wapatao 7,000 katika mji uliotekwa na wanamgambo wa Saada kati ya maeneo mengine. Na ingawa IOM haikufafanua kama ni wanamgambo wa Kihouthi walio na uhusiano na Iran ambao wanadhibiti sehemu kubwa ya kaskazini mwa nchi hiyo au ni wanajeshi wanaoungwa mkono na serikali ya Saudi Arabia ambao wanawaondoa wahamiaji hao kwa lazima, msemaji wa shirika hilo Paul Dillon anasema kwa takriban miaka 6 sasa Yemen limekuwa ni eneo hatari mno kwa usalama wa wahamiaji.
COVID-19 has made this situation worse. Migrants are scapegoated as carriers of the virus, and as a result suffer exclusion and violence.
COVID-19 imefanya hali kuwa mbaya zaidi. Wahamiaji wanasingiziwa kuwa wanabeba virusi na kwa maana hiyo wanapitia unyanyapaa na kutengwa.
In addition to the forced removals, fears about COVID-19 have led to migrants in Yemen experience verbal and physical harassment, increased detention, and movement restrictions.
Pamoja na kuondolewa kwa lazima, hofu kuhusu COVID-19 pia imepelekea wahamiaji nchini Yemen kutukanwa, kupigwa, kuzuiliwa na hata mienendo yao kudhibitiwa.
Dillon anasema wahamiaji wengi ambao hulala nje kwa majengo ambayo yamehamwa au kuzuiliwa katika mazingira mabovu bila kupata huduma ya kitabibu wako katika hatari kubwa ya kupata maambukizi.
Sina pahali pa kukaa, sina pahali pa kulala, sina chakula, hakuna chochote. Sote tumechoka, tumechoka sana. Hakuna chakula wala maji wala kitu chochote.
Wakati huo huo, serikali ya Kihouthi imeendelea kudhibiti utoaji wa habari kuhusu mlipuko wa corona na kukataa kuweka wazi idadi ya walioambukizwa tangu ilipotangaza visa 4 tu mwezi Mei. Ni mtu mmoja tu ambaye ni raia wa Somalia aliyethibitishwa na serikali hiyo kuwa alikufa kutokana na corona. Makundi ya kutetea haki yameikosoa kauli hiyo ya serikali na kuiita ya kibaguzi. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.
Shukran sana BMJ Muriithi kwa taarifa hiyo. Wamiliki wa magari Zimbabwe wamegeuza magari yao na kuwa maduka rejareja kando kando ya barabara za mji mkuu Harare, katika hali ya kujikimu kimaisha kutokana na janga la virusi vya corona. Makampuni mengi mjini Harare yanaendelea kufungwa huku watu wakipoteza ajira kufuatia kuwekwa masharti ya kusitisha shughuli za kawaida ili kukabiliana na maambukizi ya virusi vya corona, huku uchumi nao ukiendelea kuzorota zaidi. Hapa mwenzangu Kenneth Bwire anatusimulia zaidi kuhusu taarifa hii.
Katika mtaa mtulivu wa Westgate wanakoishi watu wenye kipato cha wastani mjini Harare, Zimbabwe, wamiliki wa magari wanatumia magari yao kama maduka ya kuuza bidhaa za rejareja. Magari yamepanga foleni kando ya barabara, milango ikiwa wazi, ndani yakiwa wamebeba bidhaa mbalimbali za kuuza kama sukari, nguo za watoto na vitu vingine kwa matumizi ya nyumbani. Yote yanawasubiri wateja. Hii ni taswira kamili ya namna janga la virusi vya corona inavyobadilisha maisha ya watu nchini Zimbabwe, ambapo idadi kubwa ya watu wamepoteza ajira. Cynthia Danda alikuwa mhasibu katika benki moja mjini Harare, lakini alipoteza kazi kutokana na janga la corona.
There are no jobs in Zimbabwe at the moment because the majority of Zimbabweans were surviving on informal sector, buying and selling.
Hakuna kazi nchini Zimbabwe kwa sasa kwa sababu watu wengi wanategemea sekta isiyo rasmi kujikimu kimaisha.
But because of the coronavirus, because of the COVID-19 and the restrictions, this is the only way we can survive, by coming to buy and sell.
Lakini kwa sababu ya janga la corona na masharti yaliyowekwa, hii ndio imekuwa njia pekee ya kujikimu kimaisha, kununua na kuuza.
Hatua ya kuuza bidhaa ndani ya magari siyo jambo geni katika nchi hiyo ya kusini mwa Afrika ambayo iliwahi kuwa mojawapo ya nchi zenye maendeleo makubwa Afrika. Kabla ya janga la corona, uuzaji wa bidhaa ndani ya magari ya wachuuzi wa biashara wanaotembea kutoka sehemu moja hadi nyingine, hasa waliokuwa wakiuza nguo za mitumba. Lakini sasa watu wengi wasiokuwa na ajira wanapanga magari yao kando mwa barabara kuuza bidhaa katika sehemu zote, ziwe zinazokaliwa na watu tajiri au maskini. Mchambuzi wa masuala ya uchumi Prosper Chitambara anasema kwamba watu wengi wanauza bidhaa kutoka ndani ya magari yao kutokana na hatua ya kufungwa viwanda.
We've seen more and more people actually eking out a living in the informal sector.
Watu wengi sasa wanatafuta namna ya kujikimu kimaisha kupitia sekta isiyo rasmi na ambayo sasa imejaa watu wengi kutokana na idadi kubwa ya vijana wanaomaliza masomo katika vyuo vikuu lakini hawana kazi rasmi ya kufanya.
And it's been exacerbated obviously by the huge labor force that's being churned out by our colleges, by our universities.
Uchumi wa Zimbabwe tayari ulikuwa katika matatizo makubwa hata kabla ya kutokea janga la virusi vya corona, gharama ya maisha ikiwa imepanda kabisa na sarafu yake kupoteza thamani. Bei za bidhaa muhimu kama chakula, mafuta ya gari, maji na umeme imepanda kabisa. Serikali ya Zimbabwe ina madeni mengi na kwa hivyo haina uwezo wa kukopa kimataifa. Marshall Chinyani anauza bidhaa zake kando mwa barabara ya Belgravia Yenye shughuli nyingi katika mtaa wenye balozi kadhaa, ofisi za mashirika ya Umoja wa Mataifa na ofisi za mashirika yasiyo ya kiserikali.
I'm here because of the worldwide current situation of corona pandemic that forces us, some of us, to leave our job
Nipo hapa kwa sababu hali ni mbaya kote duniani kutokana na janga la virusi vya corona ambalo limelazimu baadhi yetu kuacha kazi zetu na kuuza bidhaa barabarani. Hatukuwa tunafanya kazi hii, tumelazimika kuacha ofisi na maduka yetu.
into street to sell this. We never used to
Kulingana na mamlaka ya kitaifa ya biashara nchini Zimbabwe, karibu asilimia 25 ya watu wanaweza kupoteza kazi katika sekta rasmi na asilimia 75 katika sekta isiyo rasmi kutokana na janga la corona. Kulingana na shirikisho la kazi na muungano wa wafanyakazi nchini Zimbabwe, huenda idadi ya watu watakaopoteza kazi ikawa ni ya juu kuliko hesabu ya serikali. Shirikisho hilo linadai kwamba hata watumishi wa umma wanaopokea mshahara wa chini ya dola 50 kwa mwezi wanalazimika kuuza bidhaa kwa njia ya rejareja ili kujikimu kimaisha. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Ni matangazo ya Duniani Leo kutoka Washington DC, na tunaelekea kwenye masuala ya burudani hivi leo, ambapo watumbuizaji wengi pamoja na wanamitindo wanaendelea kufanya hafla zao kwa njia ya mtandao, na iwapo kuna mikusanyiko basi wanazingatia kanuni zilizowekwa na kujizuia na maambukizi ya COVID-19, kama ambavyo mwenzangu Harrison Kamau anatuarifu katika burudani.
Wanamitindo Dolce & Gabbana kwa mara ya kwanza wamefanya maonyesho ya fasheni kwa njia ya kimitandao hapo Jumatano mjini Milan. Show hiyo iliyokuwa ikionyesha mavazi ya wanaume ya msimu wa joto wa mwaka wa 2021 ilifanyika kwenye chuo kikuu cha Humanities ambacho kinafanya utafiti wa chanjo dhidi ya virusi vya corona. Wageni wote 260 waliokuwa wamealikwa kwenye hafla hiyo walifanyiwa vipimo vya joto kwanza kabla ya kuruhusiwa kuingia kwenye ukumbi. Watu waliokuwa ndani ya ukumbi walihitajika kuweka umbali unaohitajika pamoja na kuvaa barakoa kama inavyohitajika ili kuzuia maambukizi. Wanamitindo pekee ndio waliotoa barakoa wakati wakiwa kwenye jukwaa. Madaktari wawili waliofuzu hivi karibuni kutoka chuo hicho ndio walioalika wageni. Kampuni ya Etro pia haikubaki nyuma kwa kuwa ilifanya maonyesho ya fasheni mjini Milan pia, ikiwa sehemu ya wiki ya fasheni ya Milan. Kampuni kubwa ya fasheni ya Louis Vuitton imetoa video inaonyesha kiojo cha show ya mitindo mipya ya mwaka ujao ambayo kwa kawaida hufanyika ndani ya meli ya kifahari. Hata hivyo, kutokana na janga la corona linaloendelea, video hiyo imefanyiwa kwenye studio ya designer Nicolas Ghesquière iliyoko kwenye makao makuu ya kampuni hiyo mjini Paris, Ufaransa. Kauli mbiu ya mwaka huu ya Louis Vuitton ni safari iliyosimama, ikiangazia hali iliyoko duniani ambapo hakuna usafiri kutokana na COVID-19, lakini pia ni wakati mzuri wa kutafakari. Na mcheza filamu mashuhuri wa hapa Marekani Johnny Depp na mke wake wa zamani Amber Heard Jumatano walikuwa kwenye mahakama kuu ya Uingereza wakati wa kusikilizwa kwa kesi iliyowasilishwa na Depp dhidi ya jarida moja lililomshutumu kunyanyasa mke wake. Nyota huyo wa Hollywood ameshtaki kampuni ya News Group inayomiliki jarida la The Sun pamoja na mhariri mkuu wake Dan Wootton kutokana na taarifa iliyochapishwa Aprili mwaka wa 2018 ikidai kuwa alikuwa akichapa mkewe. Heard ambaye ni mwanamitindo aliitisha talaka mwaka uliofuata na kisha kesi hiyo ikamalizika mwaka 2017. Depp anasemekana kuwa kwenye uhusiano mbaya na Heard wakati wa ndoa yao, wakati akikabiliana na tatizo la dawa za kulevya pamoja na pombe.
Shukran sana Harrison Kamau kwa taarifa hiyo ya burudani ambayo siku ya leo ndio inakamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo. Na kesho nayo ni siku, tuonane tena panapo majaliwa, lakini nikukumbushe tu tukiwa tunaendelea kupambana na janga la virusi vya korona duniani kote ambalo limetingisha nchi mbalimbali. India, zaidi ya watu milioni 125 wameanza kuwa katika amri ya kutotoka nje kwa ajili ya kuzuia maambukizi ya COVID-19. Sudan imesema viwango vya maji katika mto Nile vimeanza kupungua baada ya eneo la hifadhi ya maji la bwawa kubwa ambalo limejengwa huko Ethiopia kujazwa, hatua inayokiuka mapatano ya mazungumzo. Hapo kesho mwenzangu Idi Ligongo atakuwa nami katika studio zetu kwa ajili ya kukupromoshea taarifa za michezo. Usiache kutuangalia, lakini tembelea mtandao wetu wa VOA Swahili Washington DC. Shukran sana. Kwa niaba ya wenzangu wote, naitwa Mary Mgawe. Tuonane tena wakati mwingine.